Leo tunasema acha tabia kukopakopa bila sababu. Unajua tulipofika tunaiandaa jamii yenye stress, jamii ambayo inapitia changamoto kila mtu, kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa changamoto sana kupata mikopo, lakini tunashukuru mikopo sasa imekuwa iko accessible kila eneo. Lakini je, ni lazima kukopa? Hmm? Acha tabia kukopakopa kama hakuna sababu ya msingi. Wanaotakiwa kukopa ni wale ambao wanafanya biashara labda mtu anakopa na anajua namna gani ya kuweza kurejesha. Ndio maana tumejikuta kwenye familia zetu labda mzazi kachukua mkopo, watoto wanaanza kuingia kwenye stress kurejesha mkopo wa mzazi eh, au mtoto kwenye familia amekopa na wazazi wanauza hata mali kwa ajili ya kusaidia mkopo, kwa ajili ya kumnusuru mtoto wao. Kwa hiyo acha tabia kukopakopa bila sababu. Tunashukuru mikopo ipo kila sehemu siku hizi, kila sehemu. Zamani ilikuwa na pia imekuja na kila vigezo eh, baki nafika kipindi wanakubembeleza ukope. Lazima utumie akili. Kama huna sababu ya msingi ya kukopa na hukupanga kukopa, tafadhali usikope, kwa sababu itakuvurugia tu maisha yako, itakuvurugia mahusiano na watu, lakini pia itakuvurugia uaminifu na hao waliokukopesha pindi utakaposhindwa kurejesha. Lakini kama huna chanzo cha kipato ambacho cha uhakika ambacho kinaweza kaingiza pesa, sio lazima kukopa. Na pia hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba usipokopa hauwezi kufanikiwa. Hmm? Wangapi wamekopa na hawajafanikiwa, na wangapi hawajakopa na wamefanikiwa? Lakini kama una malengo mazuri, lakini pia una biashara nzuri ambayo inatoka, kwa maana kwamba ina mzunguko wa haraka, unakopa unaingiza kwenye biashara moja kwa moja inakupa hela marejesho. Unajua pesa ya biashara au ya kununulia bidhaa usijichanganye ukaingiza kwenye mambo binafsi ya kijamii au ya kimaisha. Kumbuka kwamba hiyo pesa itakudai kwa sababu umeitoa kwenye bidhaa, umeitoa kwenye mzunguko. Kwa hiyo mzunguko uko pale pale unakusubiri wewe urudishe ile pesa. Kama hautairudisha kwa wakati, ndio mwanzo wa kushindwa kurejesha madeni, kurejesha mkopo. Mwisho wa siku ndo go stress. Kwa hiyo acha tabia kukopakopa kama hakuna sababu ya kukopa. Itakuondolea uaminifu, lakini pia itakupa changamoto wewe kwenye maisha yako na utawapelekea wengine ambao wanakuzunguka kuingia kwenye changamoto. Acha tabia kukopakopa, kama sio lazima usikope.